Alhamdulillah wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'da. Ayuha alahibba, vile vile katika fadhila za huu mwezi ambao kwamba tupo ndani yake, mwezi wa Ramadhan, ni kifutio cha madhambi. Sisi ndo wakoseaji, sisi ndo tumkosea Mwenyezi Mungu usiku na mchana. Lau madhambi yangekuwa yananuka, yanatoa harufu, leo hii duniani hapangekalika, lakini kwa ajili ya stara ya Mwenyezi Mungu twamwomba Mwenyezi Mungu namna alivyotustiri duniani atustiri kesho siku ya Kiyama. Katika fadhila za mwezi wa Ramadhan ni kufutiwa madhambi. Anasema mtume wako sallallahu alayhi wasallam, as-salawatu al-khams wal-jum'a ila al-jum'a wa Ramadhan ila Ramadhan mukaffiratun lima bainahunna. Ijumaa hadi Ijumaa zinapokutana juma mbili, majuma mawili yanapokutana, Mwenyezi Mungu anakufutia madhambi baina ya majuma mawili. Na swala tano unazoziswali namna zinavyopishana, ukiswali alfajiri uswali adhuhuri, kuna madhambi unasamehewa baina ya swala hizo mbili. Uswali alasiri, kuna madhambi unasamehewa baina dhuhuri wal asr, hakadha. Na akasema na Ramadhan mpaka Ramadhan mukaffiratun lima bainahunna, ni kifutio cha madhambi kila Ramadhan zinapokutana. Lakini Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, wakati utajiweka mbali na madhambi makubwa, bimaana ni madhambi madogo ndiyo mja anasamehewa. Madhambi makubwa yana masharti, jitume kwa Mwenyezi Mungu, tubia toba ya kikweli, tia azma, hutoregelea. Ama madhambi madogo, Ramadhani mpaka Ramadhani ni kifutio cha madhambi. Twamwomba Mwenyezi Mungu atughufirie, atusamehe mapungufu yetu, taksiri zetu na wema waliotangulia.